Wanaita White Monday, nzuri kweli kweli.
Ndio.
Wengine wanaita Blue Monday, sijui ilikujaje kuwa blue, lakini yote kwa yote ni Jumatatu yenye energy.
Blue manake unaiona katika namna ambavyo unaona iko kwenye, haipo clear yani.
Rangi ya blue,
Haipo clear. Sasa si unaposema White Monday, manake
rangi ya blue mbona inaonekana kabisa na inang'aa.
kila kitu kipo clear.
Au blue gani? Maana nyinyi wanawake nanyi mna rangi nyingi.
Wewe subiri, twende kwenye mfano.
Blue bahari, blue iliyokolea, blue isiyo inafanya nini, blue ya kwenda kwa si shoga si shemeji.
No, achana na huko. Achana na hizo zote.
Aya, sawa.
Achana na hizo zote.
Maana nyeupe ni nyeupe tu.
Tunaposema nyeupe, kwa mfano hapa imewashwa taa nyeupe. Unaona namna gani unavyoona eh? Unaona vizuri, si ndio?
Ndio.
Lakini ukiwa umeweka taa ya blue ndani,
Naona blue.
unaona uhafifu. Ndio hivyo, ndio maana Blue Monday, yani unaiona kama uioni, unaiona.
Sasa wasiite Blue Monday.
Ah, si ndio nakwambia inategemea.
Uhafifu wasiuone. Maana ukishaitengeneza kuwa hafifu itakuwa hafifu vivyo hivyo.
Inategemea sasa. Of course kama weekend yako pia ilikuwa
Lakini kama utaamka na baraza hili, hafifu huwezi kuiona.
kabisa.
Huwezi kuiona. Twende kwa magazeti bwana, eh? Gazeti la Mwananchi ndio ambalo niko nalo mkononi asubuhi hapa leo. Mwananchi lenyewe bwana, ukurasa wake wa mbele kabisa limeandika miswada mitatu ya uchaguzi. Mzigo watua kwa spika.
Ah, unatua kwa speaker.
Unatua kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr.
Ndio.
Tulia Ackson, miswada hiyo mitatu.
Ndio.
Licha ya baadhi ya wadau kupinga, kamati ya bunge yahitimisha kazi ya kujadili na kuichambua miswada hiyo, yawasilisha taarifa kwa spika kujadili na kusubiri vikao vya bunge hiyo kesho Jumanne.
Ambao ukiwa Ndio.
Macho masikio ya wananchi yote bungeni.
Bungeni. Maana yake kwamba baada ya kukusanya maoni mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali kamati ikayapitia sasa yale maoni wakayachambua.
Ndiyo. Kabisa sana.
Kwa hiyo kesho mzigo unatua kwa spika.
Bungeni pale, macho na masikio tuko pale mjengoni, si ndio eh?
Bungeni. Ndio.
Na kuna nukuu hapa ya Dr. Joseph Mhagama ambaye ni mwenyekiti wa hiyo kamati, anasema tumeshakamilisha majadiliano na uchambuzi na kesho, yani hii leo Jumatatu, si ndivyo eh?
Yes, mwenyekiti wa kamati ya.
Namwandikia spika kuhusu kukamilika kwa majadiliano na uchambuzi. Kwa hiyo kesho Jumanne jambo linakwenda kukwiva pale.
Ndio.
Mwenyekiti, ugonjwa wa red eyes umekuwa ni tishio. Gazeti la Mwananchi pia limeandika taarifa hii, ipo kwenye gazeti leo, linasema hatari kutibu macho kwa njia za kienyeji. Hebu niambie, tangu red eyes imeanza hapa nchini, kuna mbinu gani ya kienyeji umepewa kwamba unaweza ukaepukana na ugonjwa?
Nasikia watu wanasema, sijui ni sahihi ama sio sahihi.
Mmoja wapo ambao umesikia?
Nasikia tu kwamba kuosha macho kwa maji ambayo yana chumvi ndani yake inaweza ikawa pia ni msaada kwa ugonjwa huo wa red eyes.
Red eyes.
Ehe.
Sasa ugonjwa wa macho mekundu bwana, na hapa kuna nukuu ya Dr. Benedetta Shilo kwenye gazeti la Mwananchi, anasema maji ya chumvi yanaweza kusababisha michubuko au kidonda kwenye kioo cha mbele cha jicho, na hiyo ndiyo tiba ambayo mikoa yote wanaizungumzia, hivyo kutengeneza kovu litakalopunguza uwezo wa kuona au ulemavu unaotokana na hilo tatizo, yani ulemavu ule wa kudumu.
Umeona? Ndio hiyo iko mtaani. I see.
Sawa eh? Kwa hiyo na moja kati ya taarifa hiyo kwa gazeti ya Mwananchi linasema wataalamu wa afya na madaktari bingwa wa macho wamesema wanapokea idadi kubwa ya wagonjwa wanaofika wakiwa katika hali ya ugonjwa mkali kutokana na matumizi ya maji yaliyochanganywa na chumvi.
Kuna kazi ya kufanya.
Na ndio tiba ya asili ambayo sisi njia ya kienyeji ambayo tumeambukizana huku mtaani. Hatari hiyo.
Kuna elimu kubwa sana ambayo inatembea mtaani, kubwa sana kuhusiana na huo ugonjwa wa red eyes, na ndio maana imefika point ya kwamba wanapokea idadi kubwa, yes, idadi kubwa ya wagonjwa wa ugonjwa huo wa red eyes tayari imeshafika kwenye hatua nyingine zaidi.
Watu wameshakuwa na hali mbaya. Kabisa.
Na moja kati ya kitu ambacho kwa kinashauriwa na Wizara ya Afya pia ni kwamba unapogundua kwamba una tatizo hilo, imetokea umeamka, umejikuta kwamba macho mekundu yanawasha, yanachoma choma, moja kwa moja unatakiwa uwahi kituo cha afya.
Na macho. Ndiyo. Kabisa.
Usitumie dawa yoyote nyumbani.
Usitumie dawa yoyote ile.
Kuna ile kwamba kuna fulani alikopo akitumia labda dawa ya macho na wewe ukaitumia ile.
Mnawisha tu na maji ya chumvi.
Au kuna hii sasa dhana ya kusema kwamba unatakiwa kunawa kwa kutumia maji ya chumvi kwamba ni moja kati ya tiba.
Yes. Maji ya vuguvugu kidogo hapo. Mbona hata shoga yangu pale alipata yule. Alitumia tu maji ya vuguvugu akaweka chumvi kidogo, mambo yakawa sawa. Hiyo ndiyo tiba ya kienyeji ambayo tunapeana.
Kwa hiyo elimu ya afya bwana, ndugu yangu, inatakiwa zaidi.
Sana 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 sana.
Inatakiwa sana sana sana, hasa katika Ugonjwa huu wa red eyes na unatembea?
Unatembea sio kidogo. Sasa hivi umeshavuka na upo kwenye mikoa yetu sasa hivi unajua.
Unatembea. Na moja kati ya kitu ambacho pia kimewekwa kwenye page ya elimu ya afya, inasema kwamba epuka pia kutibu macho kwa kutumia vitunguu swaumu, maana kuna hayo matumizi pia ya kutibu.
Yaani vitu vikali ndio tunajua kwamba ni tiba eh?
Sasa sio vitu vikali tu ni tiba. Ni tayari kuna hiyo elimu ambayo iko mtaani. Kwa hiyo vitunguu saumu pia kunaweza kupelekea michubuko kwenye ngozi ya jicho na kioo cha mbele cha jicho, na hivyo inaweza kuathiri uwezo wa macho kuona.
Do.
Sawa eh?
Hatari.
Lakini jambo lingine ndo hilo ulolisema, kuepuka kutibu macho kwa chumvi, na jambo lingine epuka kutibu macho kwa chai ya rangi.
Do.
He.
Nayo tunayo hii.
Bwana iko mtaani.
Njia za kienyeji hizo. Hatari kweli kweli.
Ipo mtaani. Kubwa na la msingi, zingatia sana unawaji wa mikono mara kwa mara, na ukipatwa ugonjwa huu wa macho mekundu nenda kituo cha afya, kituo cha huduma za afya kwa uchunguzi na matibabu sahihi na kwa wakati.
Bila shaka hilo ndilo la msingi kabisa.
Hilo ndo la msingi.
Uonapo dalili zozote zile ambazo unaziona, usikimbilie kwenye hizo tiba za kienyeji ama vitu ambavyo tunapeana wenyewe huko mtaani. Sisi sio wataalamu, unajua. Wataalamu wapo, ndio maana wameenda darasani wakakaa miaka ya kutosha kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matibabu. Trakoma ilikuwa inasumbua hapa Dodoma, nakumbuka ugonjwa wa kope ule, na ulisumbua kweli kweli hapa Dodoma kipindi hicho, unajua ile vumbi lile, lakini pia kipindi hicho kulikuwa kuna wafugaji bado wana mifugo mingi kweli kweli.
Vikope, ugonjwa wa vikope. Wa kope.
Ukienda kuanza kuchunga, kwa hiyo wakati ile vumbi lote la mifugo linakuja, watu walikuwa wanapata matatizo ya ugonjwa ule wa trakoma ambao ulikuwa unapelekea mpaka upofu au mtoto wa jicho hatimaye anapata ulemavu wa macho. Kulikuwa kuna njia za asili nyingi sana watu walikuwa wazitumia na zikapelekea wagogo pia wengine kuanza kupiga hizi alama hii.
Mpaka nani kuona hizi. Hizi walikuwa wanachoma na moto eh?
Zinaitwaga nini zile, sijui wanaziita kwenye lugha yao ile. Wachoma na moto di.
Unachoma hapo kwenye paji la uso.
Baada ya kufinya macho sasa, ili we muda wote umefanya macho hivi. Sasa ukifanya macho hivi, kwa ile vumbi likawa linazidi kuendelea kuingia, likaendelea kuleta athari. Wao wanaamini kwamba ili usiwe unafumba fumba macho inabidi upigwe hiyo ili uweze kuona.
Ufumba fumba macho.
Si ndio imani iliyokuwepo ile. Kwa hiyo kana ipige ile di,